Wahouthi wamefanya jaribio la kombora lao jipya ambalo wanasema ni kwa ajili ya kuiadhibu Israel. Wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen wamefanya jaribio ambalo wakati huu linaonyesha ni jaribio lenye mafanikio makubwa na ni kombora ambalo bado hawajalipa jina, kombora ambalo kimsingi wanaamini ni kombora litakalosaidia katika mapambano ya kuwatetea Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Katika shambulio lake la Ijumaa ya wiki iliyopita usiku, Yemen ilifanya majaribio kwa mafanikio kombora lake jipya dhidi ya Israel, jambo ambalo ziliwafurahisha sana kamati za wapiganaji huko Palestina na kuzifanya ziwashukuru watu wa Yemen kwa mafanikio hayo. Vyombo vya habari vya Palestina vimebainisha kuwa kombora hilo jipya la Yemen lilisababisha hofu kubwa katika anga ya Tel Aviv na kuwa kombora hilo liligawanyika katika makombora na vipande kadhaa ambavyo vilisababisha uharibifu mkubwa katika nyumba kadhaa za watu wa Israel. Vyombo vya habari vya Palestina vimeongeza, hili ni kombora jipya la jeshi la Yemen lililojaribiwa dhidi ya Israel usiku wa kuamkia Jumamosi. Kamati ya wapiganaji wa Kipalestina pia imetangaza katika taarifa yao kwamba kuendeleza mashambulizi ya kiubora yanayofanywa na Wahouthi wa Yemen kunaonyesha hali thabiti na isiyotikisika ya wananchi wa Yemen kisiasa na kijeshi, na pia azma ya kuendelea kuwaunga mkono wananchi wa Palestina huko katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi haya yalikuja kusababisha hasira kubwa kwa uongozi wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Netanyahu aliambia majeshi yake kufanya mashambulizi mazito huko Yemen, na hata mashambulizi hayo yanadaiwa kufika karibu kabisa na ikulu ya Yemen, jambo ambalo lilisababisha hofu kubwa huko katika taifa la wa Yemen. Hili pia liliwavuta wapiganaji wa Yemen na kusema kwamba wapo katika hatua ya kuhakikisha wanafanya mashambulizi mazito dhidi ya Israel katika kile wanachosema ni kulipiza kisasi, na wanasema kwamba katika wakati huu watatumia makombora yao mapya ambayo wameyafanyia majaribio siku ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi, kuona ni namna gani wataweza kuwatetea wapiganaji wa Hamas, lakini pia kuwatetea Wapalestina waliopo katika ukanda wa Gaza. Tutatumia makombora yetu kwa ajili ya kulipa kisasi. Tutatumia makombora haya kwa ajili ya kuhakikisha Wapalestina katika ukanda wa Gaza wanaishi kwa amani na kamwe hawaondoki katika nchi yao, anasema Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Wahouthi kutoka nchini Yemen. Hata hivyo, Israel imesema ni nyakati ambazo itahakikisha inawaua viongozi wa Kihouthi kama ambavyo imepambana kuwaua viongozi wa Hamas na wale wa Hizbullah. Na hata katika makombora ya siku ya Jumapili, moja kati ya changamoto ambazo Wahouthi wamekumbana nazo ni mashambulizi ambayo yalirushwa hadi katika makazi yao na walikuwa wakilenga viongozi wa kundi hilo. Hadi sasa ni watu 6 ambao wameuawa na makumi kujeruhiwa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Israel kupitia jeshi lao la IDF, ambapo wamerusha makombora hadi huko Sanaa nchini Yemen. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.